Bwana asifiwe. Tuna maswali mawili tuliyoyapokea wiki jana, na kabla ya sisi hatujayajibu, nimehitaji Hosea soma Waebrania ile sura ya 5 na mstari wake wa 12.
Present. Waebrania 5:12 nasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Amen.
Amen. Hapa tumepokea swali mbili, na hizi swali mbili nawaza sijui kama zilitoka ndani ya somo au zilitoka kwa jinsi tunavyosikia mitaani au kwa jinsi tunavyosoma ndani ya Biblia. Kuna sehemu nyingine ninaweza nikasome lakini nisipate kuelewa. Na swali hizo nitazisoma kisha tutatoa majibu kimaandishi, maana atakayejibu ni Biblia. Na kuna maswali mengine huwa tukiyapeleka kusoma Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wake wa 29. Ukisoma pale utapata jibu zingine za kila swali. Kumbukumbu la Torati 29 kwa mstari wake wa 29. Zile tunazozichunguza hatupati majibu yake kimaandishi, kibibilia, tutayapeleka huko. Na haya tutayajibu kwa sababu tayari tuna maandishi yanayoyashuhudia. Fuate swali la kwanza ni hili: Wakristo wataishi mbinguni au duniani? Hilo ni swali la kwanza. Wakristo wataishi mbinguni au duniani? Tusome Wathesalonike sura ya 4 na mstari wa 16 hadi 17. Tumeanza kujibu. Tusome Wathesalonike sura ya 4 na mstari wa 16 hadi 17.
Tusome
Tusome
Wathesalonike wa kwanza
Tesalonike wa kwanza 4
4:16 hadi 17.
hadi 17.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen.
Bwana asifiwe sana. Katika andiko hilo unatoka maneno mawili au matatu. Bwana atashuka kutoka wapi? Mbinguni. Na neno la pili, kanisa litaenda kumlaki. Kiswahili sijui kama kuna Kiswahili kingine kinaweza kikafasiri neno ile, sio kutafsiri, kufasiri ile neno, kwa sababu kulaki ni kwenda kupokea, kumpokea. Kwa mfano mimi natoka hapa, mchungaji Mboka, njoo tufanye igizo kidogo. Tulia pale sasa, tulia pale. Mimi natoka hapa ni Yesu. Mboka anatoka na yeye sehemu yake pale. Tunakutana wapi?
Hewani. Sasa huyu mboka njoo anibebe sasa. Tunaenda wapi? Hapa kwa mboka njoo duniani. Bwana asifiwe sana. Maana kanisa litashuka na Yesu kuja kurisi ufalme wa pamoja na Yesu hapa duniani. Soma Zaburi. Soma Zaburi 115, tuanze mstari wa 15 hadi 16.
115, 15 hadi 16 ya Zaburi inasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Tuko na jibu kimaandishi. Mungu alipoumba uumbaji wake, aliumba mbingu, akaumba na nchi. Hasa nchi akawapa wanadamu waitawale. Akawapa wanadamu waitawale. Na wanadamu watakaoitawala hii nchi ni wale watakatifu, ndio watakaorithi hii nchi. Sasa nchi ilichafuliwa na nini? Nchi ilichafuliwa na dhambi. Kwenye makusudi ya Mungu, hii nchi hii aliwapa wanadamu waitawale, kwa wale watu aliowaumba kwa mfano wake, watawale hii nchi hii kama yeye Mungu alivyomtawala, ili na wanadamu na wao watawale viumbe vyote. Lakini baada ya dhambi, mambo yote ya dunia yakachafuliwa. Yakachafuliwa. Ndio sababu Rumi sura ya 8 na mstari wake wa 18 hadi 23.
Tunasoma Warumi 8:18-3. Tunasoma katika jina la Bwana. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia viliitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyeviitisha katika tumaini. 21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Ndio.
22. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. 23. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. 24. Kwa maana
23 ndio mwisho.
okay, asante.
Hapa Biblia imetaka kusema hivi, viumbe vyote hivi tunavyoviona duniani, ikiwa kama nyama inamwinukia mnyama mwingine, mwanadamu anamwinukia mwanadamu mwingine, hayo yote yalisababishwa na uharibifu wa dhambi. Lakini kwenye makusudi ya Mungu ni kutaka watakatifu waitawale hii dunia, na hao watakatifu ndio wale watakaokwenda kumlaki Bwana hewani ili waje wamiliki nchi milele na milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa litaenda mbinguni kumlaki Bwana hewani, lakini baada ya kumlaki Bwana hewani watakuja tena kumiliki nchi.
Maana Mungu aliumba nchi ili ikaliwe na watu. Watu wa nani? Walio watakatifu, wanaomfanana. Najibu hilo. Lakini kwa sababu tuko siku nyingi hatupokee mafundisho yanayotuelekeza, milki zetu yanaleta utata. Siku moja mtu mmoja alisema hii Yerusalemu ndio ya nwasi na mimi niki Yerusalemu muli mwikulu. Sehemu ni hapa duniani. Ukitaka nauli unapafika Yerusalemu. Unafika. Kuna watu wengine walileta utata kwa sababu ya ukosefu wa mafundisho ya kina, wakaleta utata kwa ajili ya tarehe za kuzaliwa kwa Yesu, tarehe zile 25. Lakini ni lazima watu kama vile kanisa liishi kwa mafundisho, na ndiyo sababu mtu anapouliza swali ni lazima lijibiwe ili kuondoa utata na aweze kusaidia na wengine huko. Swali la pili limekuja. Mpendwa aliyeuliza hili swali, unaweza ukaandike hayo, na hatukujui, lakini upate kusaidia na wengine. Swali la pili limesema hivi: mtu Mkristo akifa na akilunguzwa mwili wake na yeye alikufa katika Kristo, je, atafufuka na yeye alilunguzwa? Bwana asifiwe. Tunaweza tukapata jibu huko? Swali nzuri sana, swali nzuri. Hapa ndio tunasikia habari ya watu wanalunguzwa, lakini kwetu tunazoea kuona makaburi. Fulani alikufa, alizikwa. Lakini hapa tunasikia wengine wanatia gari mzima, anaenda kusaini ya kwamba mimi nikifa msinizike, mnilunguze. Tunajibu. Tutajibu pia kimaandishi. Mtu alipoumbwa aliumbwa na vitu viwili vikubwa vinavyomkamilisha mtu. Anaumbwa kwa udongo akawa mtu pale. Lakini baada ya yeye kuumbwa kwa udongo alikuwa bado hajakamilika kuwa nafsi yake. Ilimbidi tena Mungu ampulizie pumzi ya uhai, na hiyo pumzi ndipo mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe sana. Udongo na kwa pumzi ya Mungu. Sasa kufa ni maana yake nini? Kufa ni kutengana kwa mwili na pumzi. Njoo kufa. Wakati mtu akifa, vitu vyote anavyo, lakini kinachotoka ndani ya mwili wake ni nini? Ni pumzi. Maana kutengana kwa mwili na pumzi ndio kufa. Sasa wakati mtu anapokufa, tusome Mhubiri tuone jinsi hivyo vitu vinavyoachana sasa. Hiki kinaenda wapi na hiki kinaenda wapi? Tusome Mhubiri sura ya 12 na mstari wako wa 7. Pendwa aliyeuliza swali hili, utufuate vizuri, na ikiwa kama haukuridhika na majibu basi utatuona faraghani.
Mhubiri 12 Mstari wa 7 inasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Mstari wa 7. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapo mtu anapokufa mwili tumumpeleka wapi? Kwenye ardhi. Na pumzi Inamrudilia Mungu. Ikiwa kama ulitenda mema au kama ulitenda mabaya, inaenda kuhifadhiwa na Mungu. Na wakati tunapochukua mwili tuuzike, tuunguze, utarudi kuwa nini? Mavumbi. Itarudi kuwa mavumbi. Na ndiyo sababu Biblia katika kitabu cha Ufunuo imesema wafu watatolewa kila eneo, hata walio ndani ya nini? Ya maji. Wote. Kwa sababu roho zao zimehifadhiwa wapi? Kwa Mungu. Niliona kule kwetu sehemu palipozikwa watu wengi, sijui kama mwa trantene hivi, wakati Simon Siguma angali natumika kule, alikuwa na hospitali kubwa sana pale Bua, lakini kwa bahati nzuri watu Shimbaoro wakaingilia hizo eneo na kuambia watu walikuwa naona tu ni misalaba, lakini ilikuwa udongo kwa udongo, udongo kwa udongo. Kwa hiyo mtu uunguzwe, usipounguzwa ujue pumzi yako inaenda kudhibitiwa na nani? Inaenda kuhifadhiwa na Mungu. Ikiwa kama ulitenda mema au kama ulitenda mabaya. Kwa hiyo haijalishi uunguzwe na usipounguzwa, haijalishi. Ni lazima roho yako inayohifadhiwa na Mungu itakuja tena ivae mwili usiokuwa tena ule mwili wa asili. Maana hata sisi walio hai, hii miili yetu hii hatutaenda nayo mbinguni. Miili hii itabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuchukua walio wake, wanaotangulia makaburini na wote watakaokuwa hai, wote tutanyakuliwa na Bwana wetu hewani. Lakini miili hii hatutaingia nayo pale mbinguni. Miili yetu itabadilishwa, itabadilishwa. Kwa hiyo kufufuliwa, ukienda kusoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20 na mstari wako wa 13, imetujulisha kwamba wafu wote watafufuliwa wote. Ufunuo sura ya 20:13. Aliye tayari anaweza kusoma.
20:13 inasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Bwana asifiwe sana. Wote, hata waliouliwa na wanyama. Kuna wengine wanaliwa na chato na anageuka kuwa nini? Mavi ya chato. Wote watatolewa kwa sababu Mungu anahifadhi roho zao. Wakati zinapotengana mwili na pumzi, pumzi inaenda kwa nani? Kwa Mungu. Na mwili unahifadhia kwenye udongo, unageuka kuwa mavumbi kwa mavumbi. Na kwa kumalizia, Ezekieli ile sura yake ya 18 mstari wa 20, tusome pale ili tufunge kipindi hiki cha swali zetu za awali. Kuna zingine zitajibiwa na mwalimu.
18:20 Ezekieli inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Baba Wa mwanawe. Tuishie pale.
Amen.
Sisi tumeenda kuchukua ile yake inayosema roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini?
Kufa.
Kufa. Ina maana roho yako ukiiweka ndani ya dhambi, hiyo roho ndiyo itakayohukumiwa. Sio kwa sababu ya mwili wako, maana mwili ulishatengana na roho, lakini mwili ni box inayolinda.
Ya kiroho. Ukichezea mwili wako vibaya, ina maana umechezea roho yako, umechezea roho yako. Kwa hiyo wapendwa, swali hizo mbili tumejaribu kuzijibu kwa hiyo aina, na tumefafanua vizuri kwamba ufalme wetu tutaurithi hapa duniani, lakini Wakristo, kanisa litaenda kumlaki Bwana hewani, kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Sio wapagani watakwenda kumlaki, ni wale wanaotunza maisha yao ya Ukristo watamlaki Bwana hewani. Haijalishi ulikwisha kufa au wakati huo utatangulia uko wapi, utamlaki Bwana hewani kwa mwili utakaobadilishwa, na tutakuja tena kuurithi ufalme wetu hapa duniani, nchi, lakini haitakuwa hii nchi tena inayojaa dhambi. Ndio sababu imesema ya kwamba itakarabatiwa tena, hii nchi itasafishwa ili wana wa Mungu waishi kwa amani bila dhambi. Na kuzikwa, kurunguzwa, haijalishi kwamba hautafufuliwa. Hapana. Ukiunguzwa na ukizikwa unakuwa mavumbi wa mavumbi, na Mungu anaenda kuhifadhi roho yako, na hiyo roho yako hiyo ndiyo itakayopita tena kwenye hukumu. Mungu atubariki. Amen.